Pambano limetamatika, lakini kwa bahati mbaya matokeo sio rafiki kwako. Pole kwanza kwa matokeo haya.
Asante, nashukuru.
Unadhani mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani mpaka akafanikiwa kukupiga kwa K.O?
Hapana, kawaida. Alikuwa kawaida tu.
Alikuwa kawaida, lakini amefanikiwa kukupiga kwa K.O.
Matokeo.
Matokeo, historia imeandikwa hapa Zanzibar. Unacheza fight kubwa kama hii unapoteza, hauoni kama ni ishara mbaya kwenye karia yako ya boksa?
Kweli ni mbaya, lakini ishatokea.
Nini kinachofuata kwako wewe?
Ni kujiandaa tu vizuri.
Kwamba uko tayari kurudiana naye?
Ya, niko tayari.
Uko tayari kurudiana naye? Visiwani Zanzibar hapa kumekuwa kuna hamasa sasa hivi ya boxing. Unadhani ni bondia gani kutoka hapa Zanzibar unamtamani ambaye upigane naye?
Yoyote yule. Yoyote.
Asante.
Asante.
Debora, pambano limetamatika kwa sare. Kwanza hongera kwa mchezo mzuri.
Nashukuru, asante. Nilijiandaa.
Unadhani pambano hili lilikuwa mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani ambapo amesababisha wewe ushindwe kupata ushindi kwenye mchezo huu?
Hakuwa na ubora wowote. Kilichotokea ni kwamba nimeshindwa kuendana na hali ya hewa ya hapa. Jua joto ni kali sana tofauti na sehemu ambayo nimezoea kuishi. Kwa hiyo hakukuwa na kitu cha zaidi.
Lakini ulijiandaa vizuri?
Nilijiandaa. Yeah.
Unadhani mpinzani wako kuna kitu chochote alichokuzidi?
Hapana, ndio maana tumepata draw, hakuna alichonizidi. Ni kwamba mimi nimeshindwa kuendana na hali ya hewa.
Kwani haukufanya mazoezi kwenye siku chache ulizokuwepo hapa?
Siku chache sana hazijatosheleza. Siku chache.
Ina maana ukitoka nje ya hapa unadhani ni nini kinachoweza kwenda kumkuta Zulfa?
Oh, hapana, kitamkuta nini? Labda kama tutapata mechi tutarudiana, lakini sidhani kama kuna kitu kitamkuta.
Yaani nasema kwa maana mchezo wa marudiano ukiwa nje na eneo hili la Zanzibar, kwa maana ikiwa kwenye eneo ambalo wewe una training, ni nini kinachoweza kumkuta Zanzibar?
Kitamkuta kitu kibaya kwa sababu mimi naishi Njombe Makambako, hakuna matrainer, hakuna watu walimu wazuri. Kwa hiyo hayo mazoezi ambayo najisimamia mimi mwenyewe. Nimefanya mazoezi na trainer kwa almost wiki moja na siku kadhaa. Kwa hiyo nafikiri kama tukipata nafasi nyingine na nikapata muda wa kujiandaa vizuri na kuendana na mazingira, nafikiri nitafanya vizuri zaidi.
Kutoka Njombe mpaka Zanzibar, umetamatisha pambano hili, nini kinachofuata sasa kutoka hapo?
Mengi mazuri, nafikiri miezi miwili ijayo tutakuwa na pambano jingine na tutakuwa na mchezo mzuri zaidi ya huu.
Debora, unajiita bondia mrembo, ndio bondia mrembo Tanzania. Ni kwa nini jina hili?
Sio Tanzania tu, ni bondia mrembo Tanzania bara na visiwani. Kwani wewe unaonaje? Sema ukweli. Unaonaje yani wewe binafsi?
Wewe ndio unisaidie sasa.
Wewe sema.
Sisi watu wa pwani tunasema mashallah, Mungu kaumba mama kadhaa.
Basi hivyo hivyo. Bondia mrembo Tanzania bara na visiwani. Tanzania.
Debora, ulituambia umetoka Njombe hujampata Misso Misondo, umempata Zulfa kuja kumpiga, lakini imeshindikana.
Tumepigana, hakuna aliyomshinda mwenzie, nimekuja kumpiga. Yeah, tumepata draw. Ni matokeo ya mchezo. Matokeo ya mchezo.
Ongea sasa na mashabiki zako na ndugu zako walioko Njombe.
Nashukuru kwa support yao kwa namna moja ama nyingine, waendelee kusupport. Waamini kwamba mchezo wa masumbwi sio kwa wa kiuni wala sio kwa ajili ya wanaume tu, ni mchezo ambao kwa jinsia zote na ni ajira kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, wasishangae. Ndugu zangu,
Debora, wewe ni bondia unayekuja kwa sasa wa kike, unadhani kwenye level yako ni bondia gani wa kike unamtamani?
Mimi sina shida na, yani siwezi kumtaja nani, ila yoyote kwenye uzito wangu au kitakiwa kushuka wala kupanda, napanda.
Asante.
Nashukuru.